BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Bibi Shamba oye! Mradi huu wa ununuzi wa trekta umegharimu jumla ya shilingi milioni 63. Kati ya fedha hizo milioni 2,200,000 amechangia mwenyewe Mheshimiwa mbunge, milioni 56 ni pesa taslimu ambazo tumenunulia katika mfuko wa mbunge, na milioni 6,200,000 zimenunuliwa kwa jembe la trekta hili, ikiwa ni fedha kutoka mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo la Donge. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna manufaa mengi yanayopatikana katika mradi huu. Matarajio ya kukamilika kwa mradi huu kwa wananchi utakuwa na manufaa kama ifuatavyo. Mradi huu utamwezesha mkulima kupata mazao mengi zaidi kutoka kila ekari inayolimwa.
Kama ambavyo mnaona tuko kwenye makabidhiano ya trekta jipya na la kisasa. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Fedha hizi nimeambiwa zinatoka kwa mfuko wa mbunge, lakini ziko fedha ambazo ameweka za kwake mwenyewe. Nimshukuru sana kwa hakika, jambo hili ni jambo kubwa. Kama ambavyo tunaelewa, Donge wananchi wanajishughulisha sana na shughuli za kilimo, na sasa hapa maana yake shughuli za kilimo zimerahisika kupitia jimbo la Donge, kwa sababu tutakuwa tuna trekta letu. Naamini trekta hili litatunzwa na tuagize kwamba trekta hili litunzwe na litumike vizuri kwa maslahi ya wanadonge na kwa maslahi ya nchi yetu. Nakushukuruni sana viongozi nyote ambao mmechangia jambo hili. Hili ni jambo jema. Hata ukiuliza zile fedha za mfuko wa mbunge sasa unaziona fedha ziko hapa, na hii kila mmoja anatumia, maana hili si la mmoja, kila mmoja anatumia. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru viongozi wa jimbo letu hili, Mheshimiwa mbunge, lakini na Mheshimiwa mwakilishi Dr. Khalid Salum Mohamed kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya kwa pamoja na madiwani wetu, lakini chini ya uangalizi au usimamizi wa viongozi wa chama jimbo, wilaya na mkoa wetu.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.